Nikiuliza kweli, Ukristo unaamini kuwa Mwenyezi Mungu amewaumba majini? Hiyo tu, sijaona kama kuna mahali imekubalika kuwa Mwenyezi Mungu amewaumba majini, sababu naofahamu zaidi ni kuwa shetani hakuna kiumbe amekiumba kwa hii dunia. Hilo ndo swali langu.
Swali limeeleweka na swali limeulizwa. Je, Mwenyezi Mungu aliwaumba majini? Dakika 5.
Haya, dakika ngapi?
5.
Oh, 5, sawa. Ameuliza kijana eti ya kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu aliumba majini, sio? Naomba uende katika kitabu cha Ezekieli 28 aya ni ile ya nambari 13 na 14. Sasa sikiliza, twende.
1 2 inasema Ezekieli 28
Ndiyo. Ezekieli 28:13 inasema hivi.
iko hapo, inasema ulikuwa ndani ya Edeni,
Ndiyo. Biblia inasema inamzungumzia Lucifer. Katika Biblia anaitwa Lucifer, katika huko kwenu anaitwa Ibilisi ama Shetani. Anasema ulikuwa ndani ya bustani la Edeni, bustani ya Mungu, alafu
bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako,
kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Twende.
akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi, shohamu na yaspi na yakuti na samawi na dhahabu, kazi ya matari yako ya filimbi zako.
Ndiyo. Alafu twende. Ndiyo. Alafu
Inasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta,
wewe Sasa sikiliza, huyu ambaye anazungumziwa Ibilisi au Shetani alikuwa ni kerubi au malaika mwenye kutiwa mafuta. Alafu
nami alikuweka ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
yani tangu siku ile alipoumbwa. Umeona nukta mwalimu eh? Inasema ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta, Mungu akamweka. Alafu
Umetembea huku na huko kati ya mawe ya moto.
kati, twende.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako
Biblia inasema alipoumbwa yule malaika anaitwa Lucifer alikuwa mkamilifu katika njia zake, hata
tangu siku ile alipoumbwa
tangu siku ile alipoumbwa alikuwa mkamilifu.
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Kumbe wakati uovu ulionekana ndani yake, ndiye akageuka akawa nini?
Shetani.
Akawa shetani. Baada ya kugeuka alivuta wengine akafukuzwa nao. 12:9 Ufunuo wa Yohana. Chukua hiyo Biblia nyingine.
Hivi
Huyu anaelewa, mpatie akupatie hiyo. 12:9 Ufunuo wa Yohana. Kwa hivyo pointi ya kwanza ni kwamba Mungu alimuumba malaika anaitwa Lucifer, naye alikuwa mkamilifu katika njia zake tangu siku ile alipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yake. Alafu 12:9 ndiyo anzia 7 inasema baada ya dhambi kuonekana ndani yake kukawa na vita mbinguni.
inasema yule joka, kulikuwa na vita mbinguni.
Twende.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka,
Mikaeli akapigana na malaika zake pamoja na yule joka,
joka naye akapigana pamoja nao.
joka akapigana naye. Twende aya ya 9.
Kisha anasema yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa. Twende.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani.
Yule mkubwa nyoka wa zamani. Kumbe jina ya kwanza anaitwa nani?
Ibilisi,
Ya kwanza ni joka, anaitwa nyoka wa zamani, pia akaitwa Ibilisi, alafu na pia akaitwa Shetani.
Shetani,
Akafanya nini?
audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi,
Ndiyo, akatupwa hata nchi
na malaika zake akatupwa pamoja
na malaika zake wakatupwa pamoja na, ndio leo anaitwa maji.
naye majini.
Na Mungu akasema hakuna ushirikiano na wao, Walawi 17:7. Kwa hivyo nadhani hiyo imeweza kueleweka. 17:7 inasema hivi, ndiyo, wala
Inasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao Waisraeli walikuwa wakiwafuata ili wafanye uasherati nao.
ambao huwafuata ili wafanye usharati nao.
Maliza.
Sheria hii itakuwa sheria milele kwao,
Sheria hii itakuwa ni sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi.
kizazi baada ya kizazi.
Kwa hivyo ndugu, Mungu hakuumba majini wala hakuumba mashetani, aliumba viumbe wakamilifu waliogeuka wakawa nini?
Majini.
Majini. Yaani kwa lugha rahisi, mzazi azae mtoto, mtoto ageuke akuwe mkorofi. Hakuzaa mkorofi, alizaa mtoto aliyegeuka akawa mkorofi. Dakika ngapi mwalimu? 1, 2:14 Qur'ani inasema hivi.
Inasema
Profesa alisema unapoona majini wanakujia, ujue wanakufanyia shere. 2:14 Qur'ani inasema hivi,
Na wanapokutana na walioamini husema
majini wanapokutana na Waislamu huwa wanawaambia aje? Kama Muhammad, twende, wanawaambia sisi pia tumeamini kama nyinyi.
tumeamini.
Alafu
Na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema
lakini hawa majini wanapokuwa peke yao kwa mashetani wenzao, twende,
hakika sisi tu pamoja nanyi
wanasema sisi tuko na nyinyi mashetani. Kwa nini?
tunawachezea shere tu.
Kwa sababu tunawachezea shere tu. Kwa hivyo huko toka, toka huko. Asante.
Asante, bado sekunde 17 hivi zimekwisha. Tutamkaribisha mwalimu wa Kiislamu atuambie na yapi kuhusiana na swali hilo. Karibu mwalimu, na atatumia dakika 3. Yeye alikuwa akijibu.
Mwalimu, hawa ni watu ambao hawajielewi kabisa, hawajielewi kabisa.
Naam.
Hebu wacha nimfundishe Wakorintho wa pili 11:14.
Inasema Wakorintho wa pili 11:14. Inasema kama ilivyoandikwa.
Na inasemaje?
Inasema hivi, wala si ajabu,
Wala si ajabu,
maana shetani mwenyewe
maana shetani mwenyewe.
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Kwa hivyo kule malaika alifanywa nini? Alibadilishwa akawa nini?
Shetani
Sasa hapa shetani anajibadilisha na kuwa nini?
anakuwa malaika.
Kuja waambie watu na kuwa kuwaje? Wakati shetani amekuwa malaika, amebadilika akawa malaika, sasa anapatikana wapi? Anapatikana wapi wakati huo? Mwalimu, hebu tumfundishe kuhusu imani ya Kiislamu, imani ambayo imeenda shule. 6:112, piga tanibi yake Qur'an.
612 Al-Karim inasema baada audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Watu ambao wako na elimu inasemaje?
Inasema hivi katika 112 nimefika pale.
Tanibi yake inasemaje?
Inasema hivi katika maelezo ya aya hii walioifanya ni aya 113.
Kuna pale ambayo imepigwa mstari hapo, enda haraka haraka.
Hiyo naendelea mwalimu. Wameitia ukafiri wao mwingine ni kukana viumbe, ni kukataa viumbe kama wanavyokataa viumbe vinavyoitwa majini. Kila
Kwanza hao wanakataa ya kwamba majini sio viumbe, malaika ndiye aliumbwa.
Muislamu anajua kuwa kuna malaika
Na kila Muislamu, Waislamu wamejua ya kwamba kuna malaika na kuna binadamu na pia kuna majini na wengineo.
na binadamu na majini na wengineo,
Kwa hivyo Waislamu wanajua malaika wako kando, majini wako kando na wanadamu wako kando. Lakini hao ambao hawajielewi wao wanasema ya kwamba majini ndiyo malaika, ndiyo yule kerubi, ndiyo yule ibilisi, ndiyo yule shetani.
na kila
Hawana elimu. Endelea.
inaendelea inasema mmoja katika hao ameumbwa kwa vitu au zanaa asivyoumbiwa mwenzie. Malaika ameumbwa kwa nuru,
Sasa sikiza, malaika mwenye mnasema aligeuka shetani ameumbwa kwa nuru, na binadamu
binadamu Qur'ani yote nzima inaeleza ameumbwa
ameumbwa kwa nini?
kwa maji na kwa udongo,
Kwa maji na kwa udongo. Safi kabisa.
na
Anacheka akisikia maji, anacheka kabisa kwa sababu amejua hiyo shughuli. Onyango anafurahia kabisa. Malizia.
majini wameumbwa kwa moto.
Na majini wameumbwa kwa moto. Kwa hivyo kijana mdogo, kaa pale pale, kaa pale pale, au wasikuchanganye. Tena wengine nimejua wataingia hapa, tutataka kusilimisha kabisa.
Asante.
Hii usabato msipochunga tutafunga hapa
Asante. Asante.
Tulimchukua juzi, sasa anapata elimu viwanjani.
Kazi ya maji walimu wa Kikristo wanaelewa vizuri.
sana.
Asante, asante Profesa. Itakuwa ni jambo la busara, manake ni swali lilitoka katika upande wa Uislamu. Ni jambo la busara Mkristo mmoja aje aulize swali. Asante, njoo kaka, karibu.
Sadakta sana, ningependa kuuliza,
Ngoja, subiri. Toka tu nyuma kidogo uonekane ukiuliza swali. Aendelea.
ningependa tuende katika kitabu cha Ufunuo 13 aya 18 Na vile vile tuangalie katika Yehova Matatani ukurasa wa 114. Na tuanze na Ufunuo kwanza.
13:18 inasema hivi: hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Yeah. 214.
200, nimesikia 100.
214.
Inasema kanisa ya Wasabato ni kanisa jeuri, wanajisikia sana, wanaona wao peke yao ndio Wakristo na wengine wote wamepotea. Lakini ukweli ni kwamba wao hao Wasabato wanamfuata mama aitwa Ellen White mwenye alama ya mnyama, hesabu yake ni 666. Wasabato ni wafuasi wa shetani mwenye jeuri, mwenye kujisikia, mwenye
Wachia tu hapo. Sasa swali ni, huu takwimu unakuja vipi mpaka iingize Mama Ellen White hapo ndani? Toa hiyo hesabu.
Atoe ubao.
Asante. Swali ndio hilo limeulizwa kutoka upande wa Kikristo. Kumbuka dakika ni 5 za kujibu swali hilo. Mwalimu, soma hiyo kitabu kwanza, hiyo kava yake nasemaje? Kwa sababu mimi sijakiandika hiyo kitabu hapo tu nyuma, mimi sijaandika hicho kitabu.
Inasema
Alafu kuje peji ya kwanza uangalie mwandishi wake ni nani.
kitabu hiki
Kitabu hiki ambacho tunasoma jameni, ya Jehova Matatani,
kimeandikwa na waandishi wawili maarufu,
kimeandikwa na waandishi wawili maarufu.
Mchungaji
Kwanza ni mchungaji, sio shehe, anaitwa Elia.
Elia na mtumishi Stefani
Wako wawili na mwenzake anaitwa Stefano Emurwa.
Murua. Wote wawili
Wote hawa watu wawili hawa,
hawa ni wateule wa Mungu.
kwanza ni wateule wa Mungu, sio wateule wa Waislamu ndio wamewateua, ni wateule wa Mungu.
Kazi yao ni kueneza ujumbe wa kweli
Kazi ya hawa watu wanaeneza ujumbe ya kweli, ndio wametuambia hiyo maneno wa Mola wa wote.
wa Mola wa wote. Wana taaluma ya theolojia
Wana taaluma ya theolojia kwanza,
ya juu na elimu ya dunia.
wako na theolojia ya juu na elimu ya dunia. Ndio pale alama ya 66 wanatunganisha na Ellen G. White, sio sisi.
Ni
Tena ni watetezi, si watetezi wa Kiislamu, ni watetezi wa haki,
watetezi wa haki, ni washupavu
tena ni washupavu, si watu hivi hivi.
wa kutangaza injili sahihi ya Masihi.
Wanatangaza injili sahihi ya Masihi Yesu.
Waandishi wa kitabu hiki
Waandishi wa kitabu hiki
wamefanya kazi kubwa
wamefanya kazi kubwa
ya kusambaza neno la Mungu kote duniani,
kote duniani, sio hapa tu, sio Uganda, sio wapi, kote duniani, kuanzia Rwanda, Uganda, Kenya na Tanzania.
kuanzia Rwanda, Uganda, Kenya na Tanzania. Wote wamesoma chuo cha taaluma
Wamesoma katika chuo cha taaluma ya umasihi.
ya umasihi kuanzia mwaka wa 1992 huko nchini Tanzania. Mchungaji Elia na mtumishi Stefan anaendelea kuwaongoza kondoo katika nyumba ya Yerusalemu mpya.
Si hapa, hata hapa wako hapa saizi, wako Yerusalemu.
Safina, baraka ya Yawe iwe pamoja naye.
Mwalimu, hebu soma hiyo kitabu cha Ellen G. White.
Ellen G. White,
Soma ukurasa wa 50, ukurasa wa 54.
ukurasa wa 54 unasema, inasema kama ilivyoandikwa, ukurasa wa 54.
Haraka haraka mwalimu. 54.
Baada ya muda mfupi
Baada ya muda mfupi, haraka haraka mwalimu,
baada ya muda mfupi tangu wakati wa kukata tamaa, Mungu aliita mtu mwingine kuwa mjumbe wake.
Mungu aliita mtu mwingine kuwa mjumbe wake.
Wito ulikuja wakati wanawake
Mwito ilikuja wakati wanawake
watano walipokuwa wakiomba kwa makini
hao wanawake watano walikuwa wakiomba
Makini ili hawa wanawake watano wapate mwangaza.
ili wapate mwangaza. Katika kundi hilo alikuwamo Ellen Harmon ambaye baadaye aliitwa Mama Ellen G.
Katika kundi hilo alikuwemo Helen Harmon ambaye baadaye aliitwa Mama Ellen G.
White.
White mwenye sita sita.
Wakati huo alikuwa msichana wa miaka 17.
Wakati huo alikuwa msichana wa miaka 17.
Alikuwa na afya mbaya sana, na kwa hiyo waganga walikata tamaa
Kwanza alikuwa na afya mbaya sana. Waganga, yani alipelekwa hata kwa waganga, waganga wakashindwa.
kwamba angeweza kuishi.
Tena walisema huyo haiti kuishi, anaenda kufa.
Kwa muda mfupi tu alipokuwa akiomba ili apate mwangaza kuhusu
Kwa muda mfupi tu, Ellen alipokuwa akiomba ili apate mwangaza kwa kukata tamaa,
kukata tamaa, kwa mwaka 1844
mwaka wa 1844
alipata jonzi yake
alipata ufunuo wake ya kwanza.
ya kwanza. Katika jonzi aliona Waadventista wakiwa safarini kwenda Yerusalemu,
Katika jonzi aliona Waadventista wakiwa safarini wakienda Yerusalemu, sio Wakristo, Adventista.
Yerusalemu mpya. Jambo hili lilimtuliza njia ajabu,
Jambo hili ilimtuliza njiani kwa njia ya ajabu.
na pia liliwatia nguvu wengi ambao aliweza.
Na hapo ndio Wasabato wengi walipata nguvu.
Kwa muda wa juma moja hivi, Mama White alipata jonzi yake ya pili, ambapo aliwaambia kuwa
Mama Ellen G. White alipata ufunuo wake wa pili. Yaani huyu ndio mtume wa Sabato. Endelea.
atakuwa mjumbe wa Mungu.
Atakuwa mjumbe wa Mungu, sio mimi.
Aliogopa wajibu huo mkubwa, kwa hiyo akaomba kwa muda ili mzigo huo upelekwe kwa mtu mwenye uwezo.
Wanasema muda umeisha. Hawa ni wafuasi wa Ellen G. White mwenye alama 66.
Asante, asante, muda umekwisha.
Amesikiza.
Asante. Swali liliulizwa hapa na aliyeuliza swali amejua iwapo alijibiwa, amejibiwa au la. Mwalimu wa Kristo atakuwa na dakika 3 alafu tumalize.
Haya, msomaji, hiyo kitabu ya Yehova Matatu ameleta kwa meza.
Nipo
Kwanza amenifurahisha, amesema hiyo kitabu si ameandika, si ya mashehe, alafu natumia kufundishia watu. Unaona hiyo hatari iliyoko eh?
na hawezi
Sio yako, hujaandika, hujui hata hesabu. Ndio unaona umeulizwa, njoo utoe hesabu. Unajua hiyo kuna hesabu ya Kilatini. Hujue v inamaanisha ngapi katika ile ifike 6 6. Ametoa.
hajatoa.
Si ameshindwa eh?
Ndio.
Sawa msomaji eh? Kwa wanasoma maoni ni kama hata vile za kuandika gazeti tena mbovu, hata na kusoma itakuwa ni aibu. Sawa eh? Msomaji, si swali lilikuja, sawa eh?
Nipo. Ndio.
Ufunuo imesomwa profesa, uweze kutoa hesabu, ametoa.
Hajatoa.
Kwa hiyo ameshindwa eh? Matokeo amesema yeye si ameandika, ni mchungaji Elia, sawa eh?
Ameandika.
56 Yeremia soma. Kumbe ni mchungaji Elia na mwingine Stefano, sawa eh? Wameandika kitabu, Waislamu wakakubali.
56 Yeremia.
Ndani ya kitabu Elia anasema Musa na shetani, sawa eh? Twende.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza,
Safi. Wachungaji wao. Kumbe kuna baadhi ya wachungaji wanafanyaje?
wanapoteza wengine.
Ametuletea mambo ya Elia.
Elia anacheka, ameelewa.
Sawa msomaji eh? Nipatie Qur'ani sura ya 6. Leo wako na kazi, twende.
6
159 Tanbii soma.
6 159.
Sisi tunatoka kwa hawa nenda sijui kwa Elia, sijui matatani, vitabu vya hata vieleweki vilitoka wapi?
Leo amesoma aya 3 ndani ya Qur'ani.
Alafu anatoa kitabu cha Ellen G. nasema kitabu gani? Vitabu toa kitabu ni vingi.
Ama Uislamu inasema, ama Uislamu alhamdulillah,
Kwanza Uislamu alhamdulillah, hii ni Qur'ani si matatani, twende.
ingawa umetiliwa ushirikina,
Kumbe Uislamu uko na nini? Maliza.
lakini si ule ushirikina hasa wa kuwatoa katika Uislamu.
Kumbe mautia ushiriki.
Ushirikina
Nini maana ushirikina msomaji upo?
nipo
Sura ya 6 88 hapo hapo Tanbii, twende. Kwa hapo ndani kuna shiriki, sawa eh?
688.
Twende.
Kuonyesha kuwa ushirikina unabatilisha wema wote mara moja.
Ushirikina. Kumbe mama wote mbadilisha, sawa eh?
Ndiyo
Asili ya majini ukurasa 20, changamka.
inasema
Sisi tunatoa mafundisho ya Muhammad, si Elia wala askofu, twende.
ni Mtume Muhammad tu
Ni Muhammad bingwa, mtume peke yake, twende.
ndiye aliyemsilimisha shetani Akawa Muislamu.
Akawa Hiyo walipinga.
Hawakupinga.
Kwa hiyo leo shetani dini yake ipi?
Uislamu.
Uko na mkweli mwaminifu?
Ipo.
Hadithi 1000 ndio juzuu ya 3 na 4 safiri.
Hadithi ya nambari 1000.
Safi.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Hadithi ya 1000.
Safi. Anasemaje huyu?
Analalamika.
Analalamika nini?
Hadithi ya 1000 inasema hivi.
Msifanyaje?
1000 hadithi inasema hivi.
Toba, wacha niachie hapo. Msimtukane shetani, achie hapo.
Inasema msimtukane shetani.
Kwa mwenyekiti.
Asante. Asante, tunashukuru. Tumefika mwisho wa kipindi hicho. Tunasema ni asante kwa ndugu zetu Waislamu kwa kuitikia wito hata siku hii ya leo na kuja. Muda kweli umeenda sana, na mada iliyowekwa mezani nadhani sote tumeelewa kwamba wewe vile ulivyosikiliza utaweza kufanya uamuzi. Wako majini, wako wale wazuri au wabaya, na hao wao wanastahili kuwa sehemu gani, wawe kwa Waislamu awe kwa Kristo, kulingana na vile mdahalo ulivyoendelea. Mada ya kesho ni Sabato. Mada ya kesho ni Sabato, yaani ipi siku sahihi ya Sabato? Nikisema samani, ipi siku sahihi ya ibada? Ipi siku sahihi ya ibada? Mwalimu msanifu, asante kwa kunirekebisha. Ni kuteleza kwa ulimi. Alafu mmoja aje atie dua, kisha Waislamu wataweza kuondoka tunapomaliza. Kesho tutaanza mwendo wa saa 8:30 kama navyoarifiwa kwa wale ambao watakuwepo hapa, lakini mdahalo wetu na Waislamu itaanza saa 10. Tia dua kaka.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulub ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante, tunashukuru ndugu Enoka.
Basi nashukuru Mungu kwa kuwa amekuwa ni mwema kwetu. Tulipoanza tukaanza naye, ametuongoza kwa amani na tumefika mwisho. Na kabla hatujaondoka, lazima tutapata ujumbe ama injili yenye tumaini, ili tunapoenda tuwe na tumaini. Mungu atuongoze tunapoenda siku ya leo, jalie tena kesho tukutane, manake kesho itakuwa mwisho wa mkutano huu. Kesho itakuwa mwisho wa mkutano huu. Kwa hivyo wale ambao wanaondoka wana ruhusa ya kuondoka, lakini kama bado wanaweza keti ili wapokee ujumbe ama injili ya Yesu Kristo, injili ya Mungu ndani ya Biblia, mmekaribishwa. Tulipokuja hapa tulianza na tukaangalia kitabu cha Biblia, tukaona chanzo cha anguko la binadamu ama Adamu mtu wa kwanza. Na tulisema ya kwamba Mungu alipoumba Adamu kwa sura na mfano yake na akamweka katika